Praise God. Ni asubuhi njema Mungu ametufanyia. Ninamshukuru Mungu kwa wema na fadhili zake. Karibuni tena tukasikize neno la siku ya leo. Mungu anawapenda na Mungu anatupenda zote. Siku ya leo ningependa tukajifundishe kuhusu kujifundisha kuridhika. Siku ya leo tunajifundisha kuhusu jifundishe kuridhika tu mpendwa, na hakika utamuona Mungu wa neema akiwa pamoja nawe. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza fungu la 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Inasema hivi: kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu, ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Hapa Yesu Kristo alitaka kutufundisha kuridhika mwanzo na kile tulicho nacho. Na kama mpendwa, utajua kana kwamba ulikuja bila chochote, na pia kurudi utarudi na bila kitu. Hautasumbuka na mambo ya duniani. Utakuwa unaweza kushukuru na kuridhika na kile unacho. Ninao mambo masita kuhusu ya kujifundisha kuridhika ambayo tutaongea siku ya leo. Ya kwanza ni tulikuja bure, tutarudi bure. Hiyo ndio tumesoma katika hicho kitabu cha Timotheo. Kana kwamba mwanadamu anapozaliwa huzaliwa tupu, na wakati anarudi pia hurudi bure. Kwa hivyo ukijua kana kwamba ulikuja bure, mpendwa, utajifundisha kuridhika na kile ulicho nacho ukimngojea Mungu. Namba 2, tujifundishe kuridhika na kile Mungu ametupatia. Labda umepatiwa mali chache, mpendwa, furahia na ukaridhike, ukijua kana kwamba kesho Mungu anaweza itengeneza. Yaani ridhika na huo mwanzo mdogo ambao uko ndani yake. Labda ndio umeanza kazi, umeanza tu kibarua na umesoma sana, unataka Mungu akupeleke kwa hali ingine kubwa. Nataka kukuambia tu, ridhika na huo mwanzo mdogo. Mungu atauinua huo mwanzo, maana amekupatia wewe kuanzia hapo chini. Kwa hivyo ukijifundisha kuridhika, hata na mwanzo mdogo utaufurahia, hautakuwa unauchukia. Namba ya 3, usiwe mtu wa kusema sema shinda zako kwa watu wasikudharau. Usiwe tu mtu wa kusema sema, mimi nimetafuta Mungu kwa miaka nyingi, naona wenzangu wakiinuliwa, mimi bado niko katika hali ya chini, bado niko na kazi duni, bado biashara yangu ni duni. Watu watakudharau. Mungu anajua, anajua huo mwanzo uko ndani yako. Kwa hivyo anajua. Usiwe mtu wa kusema sema maneno yako. Ridhika na kile Mungu amekupatia, naye anajua vile atakupeleka. Hiyo ni namba 3. Namba ya 4, kuwa na imani kesho yako Mungu anaitengeneza, naye atakuinua, naye atakuinua. Kwa hivyo ridhika, ridhika, ndio Mungu akupeleke another level. Turudie hapo tena. Kuwa na imani kesho yako Mungu anaitengeneza, naye atakuinua. Kwa hivyo ridhika mpendwa, ili Mungu akupeleke another level. Usiwe na wivu na wengine wanapoinuliwa. Kwa hivyo unaporidhika kwa ule mwanzo mdogo, kuwa na imani kana kwamba Mungu anakupeleka another level. Kwa hivyo Biblia huwa inatuambia utainuliwa kutoka hatua moja hadi nyingine na nyingine na nyingine. Kwa hivyo unaporidhika kwa huo mwanzo mdogo, jua kana kwamba Mungu anakupeleka another level. Kwa hivyo ridhika mpendwa, usione wivu, usichukie wenzako wanapobarikiwa, ndoa zao zinaposimama na yako inakuwa inayumbayumba. Ridhika tu, maana Mungu kitu najua anakuwazia mema na ana mipango mizuri na wewe.
Kwa hivyo atakupeleka another level. Usiwaonee wivu hata wakiinuliwa, usiwaonee wivu. Mungu ana mpango mzuri na wewe. Jifundishe tu kuridhika mpendwa, jifundishe tu kutosheka na kile umeanzia nacho. Kesho yako utajipata mahali pakubwa sana. Hata tukiona viongozi wa duniani, wengine walianza wa MCA mpaka wakafika wambunge, wakaenda mpaka maseneta, sasa wameenda mpaka magavana, na hata saa hii wanaenda hata kuwa mapresident. Waliridhika na kule mwanzo mdogo wa kuwa MCA, ndivyo wakapelekwa level to another level. Kwa hivyo usijali mpendwa, hata unapoona wenzako wanainuliwa, wewe furahia ile hali yako uko nayo, ukijua mimi imani ile niko nayo kana kwamba Mungu atanipandisha juu. Namba ya 5, endelea kuomba na kuinua imani yako kwa ajili ya destiny yako. Kitu naweza kukuadvise kwa hiyo namba 5 ni kana kwamba kweli uko katika mwanzo mdogo, uko kwa mwanzo wa chini na umeridhika. Sasa kitu utaendelea nacho ni nini? Utaendelea kuomba na kuinua imani yako kana kwamba kesho yangu Mungu anaenda kunipeleka katika destiny yangu. Kwa hivyo mpendwa, ridhika ukijua kana kwamba kesho yako Mungu anaenda kukushangaza, anaenda kukuweka mahali pakubwa. Walikuzoea kukuonanga pale chini, na kwa sababu ulikuwa unaridhika na unaendelea kumuinua Mungu ukiwa chini, kesho yake wakikupata Mungu amekuweka mahali pengine pa juu, watakushangaa. Kwa hivyo ridhika na uendelee kuomba na kuinua imani yako kwa ajili ya destiny yako. Haitatoka hivi hivi. Inua imani kabisa, endelea kumtumainia Mungu, endelea kumwamini Mungu. Jana wamenicheka, jana wamenisema, kesho ninajua Mungu anaenda kunifuta machozi, kesho Mungu anaenda kuniweka mahali pasawa, na hakika nitafurahia. Lakini vile tumeona namba 4, ukiwa na wivu itakuwa mbaya sana. Usiwaonee wivu hao waliotangulia, usionee wivu wengine wanaotoka nyuma yako na kuinuliwa. Jua kana kwamba Mungu ana sababu ya kukupeleka katika utaratibu wake hadi to destiny yako. Kwa hivyo furahia sana. Na namba ya 6 na ya mwisho ni kumbuka, wewe sio mkia, bali wewe ni kichwa. Taka ukajue kana kwamba Biblia inakwambia katika Deuteronomy chapter 28 kana kwamba wewe si mkia, wewe ni kichwa. Kwa hivyo ukitambua who you are, utaridhika na kile ama na mahali ulipo, ukingojea Mungu akupeleke mahali pazuri sana. Hata kama ni huduma, kuna watu walianza kuabudu katika mti, watumishi wakatumikia Mungu chini ya mti, na Mungu akawapeleka katika hema, Mungu akawasongeza kwa nyumba za udongo. Saa hii wamejenga makanisa makubwa sana. Waliridhika na ule mwanzo na Mungu akawainua. Na kwa sababu tunajua ya kwamba sisi sio mikia, sisi ni vichwa. Kwa hivyo unaporidhika kwa hicho kichache, Mungu atakuinua, Mungu atakupeleka mbele, Mungu atakushangaza, Mungu atakutendea mema. Jua kana kwamba mimi si wa chini. Kwa hivyo ninatosheka na ile hali niko kwa leo. Kesho yake Mungu akinipeleka katika another level, na kesho kutwa Mungu akinipeleka katika destiny yangu. Kwa hivyo nitaridhika, nitajifundisha kuridhika na mwanzo mdogo, nitajifundisha kuridhika na vichache niko nazo, nitaanza kuridhika na kile Mungu amenipa, maana ananijua na kesho yangu anaishughulikia. Tutaenda kusoma katika kitabu cha Wafilipi 4:11 mpaka 13. Inasema hivi: si kwamba nasema ya kuwa nina mahitaji, maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyo nayo. Najua kudhiliwa, tena najua kufanikiwa. Katika hali yoyote na katika mambo yoyote nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa hivyo, kwa sababu unaye anayekutia nguvu ambaye ni Yesu Kristo ndani ya Mungu, jifundishe kuridhika, yeye atakutia nguvu. Mtumishi wa Mungu Paulo akasema, mimi nimezoea Kuridhika na kile ninachopata, viwe vichache viwe vingi. Ninajifundisha kushiba na hata kukosa, akijua kana kwamba yeye alikuja hapa bure na atarudi bure. Kwa hivyo anaporidhika na vile vichache, anajua Mungu atamuinua, maana anasema, maana ninajua ninaye yule anayenitia nguvu katika safari ya mbinguni. Na kwa sababu uko na Yesu, atakutia nguvu mpendwa, atakupeleka pole pole hadi to your destiny. Anaweza kukupeleka haraka, anaweza kukupeleka pole pole, anaweza tumia njia yoyote kukupeleka katika destiny yako. Kwa hivyo mpendwa, jifundishe kuridhika. Unaporidhika na kile kichache, usiache mume wako kwa sababu ana vichache, usiache hiyo ndoa kwa sababu huoni ina vichache. Mungu anataka ungojee na uridhike na ile ili akupeleke katika wingi. Kwa hivyo usione wivu hata wengine wanapoinuliwa. Mungu ana sababu na maisha yako. Na nikimalizia nasema nini? Nasema neema ya Yesu yatosha. Kwa hivyo hii neema ya Yesu ikiwa pamoja na wewe na ikitembea pamoja na wewe, utaridhika na utainuliwa, na neema itakutosha kukupandisha katika destiny yako. Kwa hivyo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo ikakutoshe mpendwa, ukajue kuridhika na hata kumngojea Mungu katika imani na kuomba. Mungu awabariki sana.